Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku ya leo katika kipindi chetu cha Liyatmainna Qalbi, yaani ili moyo wangu utulie, kinachokujia wakati huu kutoka hapa Africa TV. Langu jina ni Sadiq ibn Musa Bulbul, ambaye nakaribisha katika siku hii ya leo, lakini pia kama ada, kama kawaida, nakuwa siko peke yangu, bali nakuwa niko naye pendwa kabisa Sheikh Salim Kahtani, naye tayari ameshawasili hapa studio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya wewe doktor?
Wallahi namshukuru Allah, nipo vizuri wallahi, namshukuru.
Salama kabisa, mambo yanakwenda. Karibu na umsalimie mtazamaji.
Ndugu yangu mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh, kwa niaba ya mtazamaji. Na daktari, leo tumekutana tena kwa mara nyingine, lakini ningependa zaidi kuzungumzia kile ambacho tulichokichukua katika kipindi kilichopita, na hasa ni kuhusiana na haqaiq al-ilmia za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam.
Tuliangalia mengi na hasa katika upande wa alipozungumzia uumbaji wa mwanadamu na imethibitishwa leo hii, alipozungumzia kuhusiana na maradhi yanayopatikana katika nzi mathalan na imethibitishwa leo hii, pamoja na mengineyo mengi ambayo alizungumzia. Na lakini pia kuna moja ambalo mwishoni nilizungumzia, lakini kwa uchache sana, tungeomba muendelezo kidogo na kufahamu mengi zaidi, hasa katika upande wa alama za kiyama.
Zaid, mimi nafikiri pia hakika ilmia ni mlango mpana sana, yaani moyo upate kutulizana kwamba ni mtume wa Allah kweli, kuna vitu amevizungumza vinajitokeza tu, na hii ni kuonesha kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi kwa hawa ya nafsi yake, isipokuwa sema ni wahi kwamba Allah amemfunulia. Mimi nataka nizungumzie katika hakika ilmia katika upande wa afya, yani zimekuja katika baadhi ya adila kwamba Madina waliingia watu wakawa wagonjwa sana. Mtume akawaambia kwamba wakitoka wale watoke na wenye kuchunga wanywe mikojo ya ngamia. Unaona ile mikojo ya asubuhi ile ina rangi ile, mtu atie kwenye kombe anywe. Na leo mikojo ya ngamia watu hawanywi kama vile wanavyokunywa watu wa shamba kipindi kile. Inachukuliwa, inakaushwa, sijui inasagwa, inafanyaje mpaka inatoka unga unga, watu wanabwia. Na imeonekana ni katika anfaul adwiya lililaj, imeonekana ni dawa bora sana katika ilaji, yani maradhi mbalimbali ikiwemo saratani. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo Mtume ameizungumza sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imetaja Imam Bukhari, imetaja Imam Muslim. Na wale mpaka walivyopata afya wakawa ni majambazi, wakaanza kuiba, kuona kwamba tuondoke nao hao. Kwa hiyo hizi hakika ilmia mtu ajakaba ni badawa, labda ni mambo ya kishamba, la. Lakini Qur'ani kwa imeshaashiria, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Mimi nimekaa Sudani, kwa sababu mtu kuna soko kule, soko la Sinda Mdurumani, utakuta kuna sehemu maalum ya ngamia. Watu wanapiga maziwa ya ngamia, watu wanapiga mkojo wa ngamia, unaletewa bonge la kopo, umetolewa tolewa lile povu povu tu, unapiga. Mimi sikuweza. Ndio nazungumzia tu kwamba najua fika ni haqaiq ilmia, lakini kwa mimi siwezi. Asema athbata at-tibb al-hadith ilaj marad al-istisqa an tariqi tanawul al-alban wa abwal al-ibl as-sahrawiyya. Yani sasa hivi imethibitisha kabisa elimu ya afya ya leo kutumia maziwa, kutumia mkojo wa ngamia wa haja ndogo ni katika dawa nzuri za kuondosha baadhi ya maradhi mbalimbali ambayo umeweza kuyataja. Elimu ya tiba ya leo. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Mtume amezungumzia katika baadhi ya sababu ya kuenea maradhi, aliposema kwamba lam tadhar fahisha fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madha fi aslafihim min qabl.
Bimaana hakutoenea uchafu kwa watu kabisa, isipokuwa uchafu ule Mwenyezi Mungu atawapa maradhi ambayo vizazi vilivyopita ilikuwa maradhi yao hamna. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwenye upande wa afya. Na hapa ilipotajwa ikatajwa hadithi ambayo kuhusu masala ya uzinifu, azina sababu tafashi al-amradh al-jadida, kwamba watu ule uchafu wa zinaa ukiwa umeenea kutaenea maradhi mapya ambayo vizazi vilivyopita hamna, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa afya. Na ni kweli zilikuwa zina kwa sikia msio sijui amepata gono, sijui amepata kaswende, sijui kapata vitu gani, maradhi mimi siyajui, mimi sio mtu wa afya. Lakini mwisho mpaka maradhi ya ukimwi. Na haya, nilikuwa nataka niende mbali zaidi lakini tuache.
Twende Sheikh, ili tuweze kutulizana na sisi pia.
Alikuwa nataka nasema nituuzane sababu Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke, yani maumbile yake vikiingia viungo viwili tofauti tayari kunatokea shida. Kiungo chake ni kimoja tu kile kile ambacho ni cha halali kikiingia, bali subhanallah, kiungo hicho kikiingia katika njia ya haramu tu pia kinakuwa tofauti. Na ndio maana mwanamke akiachika ambao akaenda miezi mitatu au tahara tatu au hedhi tatu kama hivyo, na yote ni kutengeneza ile hali ya uke wake, kutengeneza kije kiungo kingine kitengeze basma mpya, kitengeze basma mpya kabisa. Yani sijui itakuwa inaweza kama amenielewa, lakini mpaka mtazamaji itakuwa amenielewa vizuri. Yote haya tunayapata kama ni haqaiq ilmia ambazo Mtume Mwenyezi Mungu amezitaja, zilikuwa zimetajwa kwenye Qur'an Karim upande wa kiafya. Na kwa nini mwanamke akifiwa anakaa miezi 4 na siku 10? Asema mwanamke akiwa na huzuni inachelewa ile kurudi katika hali ya kawaida, lakini kama ni huzuni ya kawaida kuachika na nini, ile miezi 3 anarudi katika hali ya kawaida. Lakini akiwa na huzuni, yani ile kujitengeneza irudi kama vile inachukua muda mrefu. Kwa kuna mwezi mmoja na siku 10. Haya, nani? Innahu la rasulullah haqa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Lakini tuzungumzie annaum ala jambi al-ayman, mtu kulala ubavu wa kulia. Asema hivi, imethibiti at-tibb al-hadith anna al-kabda akbar min al-ma'ida, kwamba kabd yani tutasema ini ni kubwa zaidi kuliko mfuko wa nini
Ini, naam. Mfuko wa chakula.
wa chakula, ni kubwa sana. Kwa leo wewe wasema unapokuwa umelalia upande wa kulia, lile linakuja kukaa kwenye ini. Kwa leo mfuko unakuwa uko vizuri kabisa, lakini ukilala ubavu wa kushoto ili inakuja kulala juu, sasa maida linapata shida sana na uzito wa ini. Hata wewe pia hulali vizuri. Tibu hadithi moja kuzungumza. Lakini mtu anasema jamani, watu wakilala, idha ataita madja'aka fatawadha wudhu'a as-salat thumma ittaji ala shiqqika al-ayman.
Yote yameelezwa hayo.
Ukitaka kulala tawadha, alafu lala ubavu wako wa kulia. Yaani ndio unapata usingizi mzuri. Sasa hata usingizi wa kiafya ni huo, lakini ukitaka usingizi mtamu hasa ulale mkono wa kushoto. Huo
Ulale mkono wa kushoto. Kwa nini?
unajua kuna vitu vingine kiafya maana ndio vizuri, lakini ukitaka ulale fofofo, hata mtoto mdogo ukitaka alale fofofo, uoshe vyombo, uende sokoni nini, mlaze ubavu wa kushoto. Sasa sio usingizi mzuri mtu
Tunakuja kiafya ni upande wa kulia na
kiafya kulala kulia, na ndio aryah lilbadan wa anfa'u lilafia, kwamba mwili unapata vizuri zaidi na hata kiafya, na hata usingizi wako unakuwa mzuri, sio ule wa fofofo yani.
fofofo. Sawa sawa.
Usingizi wa fofofo kabisa, yani kwamba una mwanao utakafanya hivi amlaze, hata kuamka kwake inakuwa ni shida.
Tabu. Na vipi mtu akilala?
Je, Katika baadhi ya haqaiq ilmia ambazo zimeweza kutajwa ambazo leo zimeonekana kwamba mwanamme kufanyiwa tahara, yani kijana ambaye amefikia umri mpaka anakwenda kuoa bado hajaguswa, bimaana yuko vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, hajafanyiwa tahara, kimaambukizi ni hatari sana kwa kubakisha uchafu. Na sio hivyo, hata raha pia. Hizi haqaiq ilmia, na ndio kaja kazungumza yeye Mtume Mwenyezi Mungu, ilikuwa hazipo. Khamsu min alfitra au 10 min alfitra katika baadhi ya riwaya. Kwa leo shekhe, zipo nyingi sana. Kabla sija kuzungumzia yale mambo ambayo ameyazungumzia Mtume Mwenyezi Mungu akayatabiri afu yakajitokeza. Sasa mimi nitakwenda katika mambo, tukiingia katika baadhi ya tabiri alisema naye amesema mimi sijayaona, lakini yakutokea. Sema sinfani min ahli nar lam arahuma, makundi mawili motoni sijayaona. Kisha akasema qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqar yadribuna biha an-nas, katika riwaya ala aidihim mithli adhnabil baqar, watakuja watu watakuwa na fimbo ndefu kama mikia ya ng'ombe, wanawapiga watu. Awano dhalama, waseme tutasimamisha kanuni, tutatetea haki. Maneno mazuri, kumbe ni madhalim. Hawa Mtume akawataja vibaya. Baadhi ya ulama akasema hawa itakuwa ni koloni zilizokuja hizi. Kuna mwana bakora hivi za kuadhibu watu. Kisha wanisaun kasiyat ariyat, itakuja wanawake wamevaa nguo lakini wako tupu. Nadhani wanaozuoni waliopita hawakuweza kuwajua hawa ambao tunao sisi sasa hivi. Kavaa ana kabati lina milango mitatu, nguo zote akivaa kwa uchi. Kasiyat ariyat, nguo ya gharama lakini kwa uchi.
Sasa
Kisha akazungumza mpaka Mtume aina ya mwendo. Kisha akazungumza mpaka kichwani, ruusuhunna kasnimatil bukhtil ma'il, ambayo sasa ni fashion. Anajidude sasa inaitwa help me, sifanyaje ile kama amelifunga huko usema anafanyaje? Haqaiqa ilmia, bishara za mustakbal ambao amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah
Sasa mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kutabiri ulimwengu afu katokea vile vile, kweli inna la rasulullah, kwamba kweli ni mtume wa Allah. Kayajuaje? Na nikamwambia afa ikatokea vile vile. Kwa leo ni kuonesha kwamba kweli yeye ni mtume wa Allah. Tuchukulie mathalan pia katika baadhi ya vichwa aliposema Mtume Mwenyezi Mungu annahu khalaqa ala kulli insani min bani adam ala 60 wa 300 mifsal, kwamba Allah kamuumba kila binadamu katika watoto wa Adam na viungo 360. Wewe vihesabu 360.
360. Mimi sivifikishi
Mwanadamu ana viungo 360. Halafu wewe huna vifaa vya aina yote. Wallahi inna wala rasulullah.
kwa sababu kinadharia, kiharaka haraka ukiwa hesabu viungo vyako hata sidhani kama hata 50 vitafika.
Mimi sidhani alikuwa nataka niseme 100, lakini kweli 50 zasifiki.
Haufiki.
Kwa lazima 360. Yaani bila shaka kuna viungo vingine najua huwezi kuviona mpaka uwe na ala alhaditha, ala za kileo, ala asria. Naam.
Inshallah, shukran sana daktari kwa kuendelea kutuelimisha na kutujuza mengi mazuri. Ni kweli mioyo yetu inapata utulivu kusikia haya ambayo amekuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa Africa TV, bado kuna mengi mazuri. Nikwambia tu usichomoke pembezoni mwa TV yako. Langu jina ni Sadiq bin Musa Bulbul. Endelea kuwa nami mapumziko mafupi, kisha tunarejea.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu pendwa kabisa Liyatmainna Qalbi, ili Moyo wangu utulie. Ni namna gani utatulia moyo wako? Basi kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Lakini pia bado tuko naye Dr. Salim Qahtani akizidi kutupa mengi mazuri, na hasa katika mambo ambayo amekuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam daktari, ulikuwa unaelezea viungo vya mwanadamu ambavyo 360 ambavyo hivi leo hii madaktari wa sasa wamekuja kuvithibitisha, lakini awali alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, 360.
Namna gani ambavyo tunaweza tukahamisha hili kurudi katika Qurani? Swali hili nadhani jibu lake ninalipata au mtazamaji atakuwa analifahamu, limejibiwa katika kipindi kilichopita kwamba ni sisi kuwa wavumbuzi.
Wavumbu, tusome kitabu chetu kwa akili vizuri. Unajua sasa hivi imeonekana kwamba akili hii huyu angekwenda kwenye sayansi huyu. Huyu kazubazuba mpeleke kwenye Qur'ani. Unaona?
Nitaka nije huko, nitaka namna gani tunaweza tukavumbua wakati sisi tunachukuliwa tunasema wala walofeli ndio wanapelekwa katika Qurani.
Ndio apelekwa kwa madrasa. Mimi kwenye unajua katika baadhi ya vitu mpaka washangaa. Mtume Mwenyezi Mungu yani ana kila muahilat za kuonekana kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ndio aliyetuambia mtu akishakuwa amefunga akitaka kufuturu basi atangulize tende kwanza. Hakuchagua chakula cha aina yote, sema kwanza tende. Fa ila yajid basi achukue maji haya. Leo ilivyoangaliwa tende, hata Maryam ndiye alivyoambiwa na Allah, wahuzi ilaiki bidhi nakhla saqita alayka rutaban jania, kwamba tikisa kigogo cha mtende. Mwanamke amezaa sasa hivi, tikisa ule tende. Na hii ilikuwa ni ishara ya kwamba hata tende katika upande wa mwanamke akiwa amejifungua au mwanamke mjamzito ni katika tunda ambalo ni muhimu mno. Ukiangalia mpaka Mtume asema nyumba ambayo haina tende watu wana njaa. Asema albaitu fi tamr ahluha jia. Hiyo umetia kila kitu afu nyumbani hamna tende, wewe una njaa. Na hata si mambo mengine tuyachukua ya Mtume Mwenyezi Mungu tuyabeba, mengine pia falsafa yake tuyajua. Kwa hiyo iftar saim ala tamr, hata umeandaa nyama vitu gani majuisi, kwanza anza na tende. Imeonekana tende ikitangulia namna gani inavyofanya, acha masala ya mmeng'enyo, masala ya mapokezi ya mwili ambao ulikuwa muda mrefu hauna kitu, unakuja kuvamia na kuweza kusema kwamba kinachokuja kipokewe vizuri ni tende. Na ikikosekana kama umekosa, anza na maji, afu ndio vyakula vingine. Na leo zimethibitika hizo. Vile vile katika masala ya haqaiqi ilmia, katika masala ya tib, kwa tuzungumzia huko, Mtume Mwenyezi Mungu alipozungumzia kwamba kiingia magonjwa basi wale ambao wako eneo jingine wasiingie na hawa nao wasitoke. Leo kanuni ni ile ile.
Tanzania tulikaa karantini.
Mimi sizungumzia karantini, nazungumzia duniani, ndio falsafa. Hata Tanzania kama mlikaa hamjakaa mnazungumza, lakini hata Tanzania falsafa ya madaktari sehemu kukiingia maradhi na Tanzania pia kushatokea wewe pia ulikuwa bado ulikuwa sijui hujazaliwa kipindi hicho. Nazungumzia mimi ni mwenye nilikuwa mdogo, ikawa tayari mpaka yani kupita, yani uwe na karatasi maalum, kuna ishu maalum ya kupeleka geti, huwezi kuvuka, unazuiwa.
Allahu Akbar.
Naona kabisa, magari yanazuiwa siende wa huku asiende huku na huku asiende huku. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunapozungumzia tunazungumzia masala ambayo kwamba Mtume Mwenyezi Mungu ameyaashiria katika upande wa afya. Sasa hivi kuna maradhi ambayo Mtume ameanza kuyataja, sema hivi watu wakiwa wanakimbilia ujana sana, washakuwa ni watu wazima, lakini sasa hivi kuna gonjwa la watu kurudi katika ujana. Mtu ashakuwa mtu mzima, lakini vitu gani nini, angalau aonekane bado hivi. Asema lazima kutadhiri maradhi ambayo mengine ambayo watu kwa hawatarajii. Na ni kweli. Wewe angalia tu mtu afanye atakayofanya, mwisho utakuja mkuta uso umefanyaje, ah, huyu jamaa alikuwaje huyu? Lakini kulazimisha arudi kwenye ujana ambao haiwezekani. Hata Mtume kaashiria baadhi ya dawa ambazo kwamba zinaonekana kama ni ilaji. Kuna mmoja alikuja mbele ya Rasulullah, akhi yashki batnahu, Mtume Mwenyezi Mungu, kakaangu tumbo linamuuma. Akamwambia asikia asala, Mwambie anywe asali. Akarudi mwambie ya Rasulullah, bado tumbo la muuma, mwambie asikie asala, mpe asali anywe. Akarudi tena mara tatu, ya Rasulullah, bado tumbo halijaacha. Akamwambia sadaqa al-asalu wa kadhaba batnu akhik, asali imesema kweli, tumbo la kakako sio la kweli. Ilaji. Sitazungumzia daktari bingwa, anazungumzia alamu ilmi au alamu tib, ulimwengu wa kiafya ambao hakuna daktari mfano wake. Ambia sadaqa al-asalu wa kadhaba batnu akhik, asali imesema kweli, tumbo la kakako sio la kweli. Sasa haqaiqa ilmia tunaamini na moyo unatulizana kwamba kweli ni mtume wa Allah, kwa sababu asingeweza kuyazungumza haya kama itakuwa. Mimi nitakupa mfano. Hata Mtume Mwenyezi Mungu alipoamrisha mtu kunywa maji, haya maji, hatakiwi mtu kama vile ayamwaga sehemu, asema hasa achukue alafu arudishe.
Naam.
Yani asifanye yale maji yanachuruzika hivi mpaka yakaisha.
Okay.
Naam. Hata kama una kiu kiasi gani.
Ala thalath marat.
Unakunywa. Yani huu amiri unapitisha maji ukawa umejaa kama vile waingiza mafuta, ni hatari kiafya yako.
Okay.
Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo sisi tukizungumzia katika upande wa kiafya tunakuta hakuna kiumbe mfano wake. Yote haya tunayapata na tunasema kwamba innahu la rasulullah, kwamba kweli ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na katika hilo daktari, shukran sana, Allah kulipe kila alkhairi. Ni mengi tumekuja kuyafahamu sana, lakini pia nilikuwa na swali kwa niaba ya mtazamaji kwamba hadithi hii ya Mtume kwamba asali imesema kweli, lakini tumbo la kako ndio ambalo limekadhibisha. Inaweza ikawa ni hoja na uthibitisho kwamba inawezekana ni dawa ikawa ni kweli, dawa umepewa ni ya kweli, lakini mtu haponi,
Inawezekana. Inawezekana mawaiza, kuna pia mtu hakuwa haumwi, ana act.
au mtu alikuwa haumwi anaekti kama ambavyo pia wamekuwa wakifanya wengi sana.
Lakini pia kingine, Mtume Mwenyezi Mungu anaposema kwamba kitu fulani asikie kadha, basi ashajua kama dawa kwake. Naam. Na tafsiri zaidi kwamba ni muongo. Tusifanye neno la Mtume sema kadha batnu akhik. Naam. Hakumwambia mwenyewe ile tumbo limesema uongo.
Kwa hiyo inawezekana ikachukuliwa ikawa ni kwamba tumbo limeongopa au
Tumbo lake limeongopa huyo.
limeongopa.
Inawezekana kwamba dawa fulani yamfaa, lakini fulani halimfai kwa tumbo lake vile lilivyo.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa, ifahamike hivyo. Sawa sawa, shukran sana. Na umegusia mengi na hasa katika upande wa afya ya binadamu, lakini pia tumeona pia umegusia hasa katika wale ambao umri mathalan umeenda, lakini bado mtu akataka kulazimisha kuwa kijana, na hii katika zama hizi imekuwa ni nyingi sana, hii imeshamiri sana. Mimi ni kuombe walau kwamba kulizungumza hili kwa kutuweka vizuri kwa sababu sisi ni vijana lakini bado tunaelekea katika uzee pia, na hao wazee pia walikuwa ni vijana, wameona ujana wanatamani kubakia hapa.
Mimi kwanza katika hakika ilmia ambazo inawezekana watu pia hawazijui. Kwa nini kuna nywele watakiwa usiziguse kwenye mwili wa binadamu, na kuna nywele watakiwa uziondoshe, na kuna nywele Mtume amezinyamazia? Yaani mafungu matatu. Yaani kuna nywele Mtume amezinyamazia, ni hasijulikana hukumu yake, hizi za kuondoshwa na za kubakishwa, yaani zimenyamazwa kimya. Lakini kuna nywele ukizigusa wapata madhambi, yaani uziache zilivyo, maumbile yake tangu mtoto mpaka unakufa. Lakini kuna nyingine unatakiwa uziondoshe, na ukiziacha pia ni makosa. Na zote nywele isipokuwa ni eneo tu zilipo. Kumbe yani katika tafiti zimeonekana nywele za kuondoshwa ukizibakisha zinakuletea matatizo, mwenye hujui.
Okay.
Na nywele za kuondoshwa, nywele za kubakishwa ukaziondosha za kusababisha matatizo. Tufanye kama vile ndevu mathalan. Ndevu kubaki wanasema ni Kiupande wa kiafya, damu huwa inasafisha damu chafu.
Ndevu. Allahu akbar.
Tafiti za leo lakini mtume anasema ni muda mrefu ziachwe.
Allahu akbar.
Anasema kama zaachwa tu hivi hivi. Sasa kisha damu ikipita alafu hakuna kitu. Sasa zinakuja kusafishwa. Sasa madaktari wakikubali wakikataa, basi sisi watu wa daktari bingwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nywele nyingine ambazo zitakiwa ziondoshwe, ukizibakisha ile damu chafu, ile damu ile safi ile ndio inakuja kuharibikia pale.
Okay.
Yapita damu safi pale, yakutana na nywele inaharibu.
Sawa sawa.
Alafu pia hata uondoaji pia nyingine zitafutiwe vifaa, nyingine mtu anaweza kazishika. Leo sasa hivi watu wamerudi, wamekuja kule kule, wana vitu vya kubandika chapa, alafu mtu avuta.
Sawa sawa.
Mtume amezungumza muda mrefu kwamba natful ibt, kwa nywele za kwanza kwenye makwapa mtu azivute.
Azivute zinatoka.
Imam Shafi alikuwa anasema mimi najua ni sunna, mimi siwezi kukuvuta, najua ni sunna, lakini sunna hii siwezi. Hata kuna mmoja nilimkuta anaona fusho kubwa, akamwambia Sheikh, hizo ni sunna kuziondosha. Anambia nani kaambia Mtume akasema hivi, akasema Mtume alikuwa Mwarabu zake laini zangu nikiziondosha utanitoa roho. Kwa hiyo yani tunazungumzia hakaika ilmia katika tibi nabawia, kuna vitu vingi mpaka nasema huu ni mlango mkubwa, hata uweza kufanya kipindi maalum kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu katika upande wa afya. Utakuta madokta wote wanakuwa wadogo kwa dokta mkubwa ambaye ni Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Inshallah, shukran sana daktari kwa mengi mazuri ambayo umeweza kutufidisha katika siku ya leo na tumefaidika. Kwa hakika mimi na mtazamaji tumefaidika kwa mengi mazuri sana, na naamini toka mwanzo hadi sasa uligusia sehemu kubwa ni katika mambo ya kiafya, kuangalia namna gani afya zetu tunajiharibu wenyewe afya zetu. Kama ni maradhi tunajisababishia sisi wenyewe maradhi, wakati ambao tumepewa kinga ya kujikinga na kuendelea kuishi maisha mazuri bila kuwa na maradhi. Allah akulipe kila la kheri daktari.
Amin, amin.
Inshallah, baada ya mengi mazuri ambayo tumeweza kuyapata, mtazamaji wa Africa TV, niseme kwa niaba ya wote ambao wameshiriki maandalizi ya kipindi hiki, jina langu ni Sadiq bin Mwesa Bulbul, na kutakia siku njema, tukutane kipindi kijacho, wa billahi tawfiq.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.